Ufalme wa Mungu, Emmanuel. Basi Mungu wetu ni mwema ambao anakupa ujumbe siku ya leo, maombi ya kujinasua. Maombi ya kujinasua kwenye jambo lililo gumu sana. Maombi ni neno la Mungu. Unapoomba, maombi ni neno na maombi ni agizo la Mungu. Mungu ametuagiza tuombe. Unapopiga magoti kuomba mbele za Mungu ni agizo la Mungu na ni neno la Mungu nalitimiza. Kwa maana Mungu alitimiza kwako, aliagiza mtu aombe. Ujumbe ambao Mungu amekupa siku ya leo, kwa maana Mungu yuko Mungu wa Utatu Mtakatifu, yuko mahali hapa siku ya leo. Maana Mungu wetu ni roho, huwezi kumuona kwa macho ya nyama, ila Mungu tunamsikia, kwa maana tunaona kwamba Mungu anakunasuaje katika jambo lililo gumu sana kibinadamu, lakini kwake Mungu hakuna lililo gumu. Ila kwa binadamu unaweza kuona jambo ni gumu sana, kwa maana unahitaji msaada wa Mungu. Kuna mambo ambao unahitaji msaada wa Mungu ili Mungu apate kukunasua katika jambo lililo gumu, akutie nguvu, aweze kukuwezesha kupenya katika jambo ambalo ni gumu. Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Niite siku ya mateso, niite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Angalia kitu kimoja, unamuitaje Mungu siku ya mateso? Mungu hatumuiti njoo, hapana. Mungu kuna utaratibu wa kumuita Mungu. Mungu tunamuita kwa maombi ya unyenyekevu mbele zake. Unapoenda mbele za Mungu katika kuomba kwa unyenyekevu, unamuita Mungu kwa maana unaamini kwamba Mungu upo. Unapoenda mbele za Mungu, hakikishe kwamba una imani kwamba unaenda kwa Mungu. Unaenda kuomba mbele za Mungu, cha kwanza ujue kwamba unaamini kwamba unaenda kumwomba Mungu, yupo anakusikia. Na pia utambue kwamba katika kuomba maombi haya uwe na juhudi ya kuomba. Kuna juhudi, nataka uwe na juhudi ya maombi, unaenda kuyaomba mbele za Mungu. Usiende kwa ajili ya kujaribu mbele za Mungu, nenda kwa ajili ya nini? Ya kumwomba Mungu na ukiamini. Maombi yanapata kibali pale ambapo unakuwa umeamini na kuwa na juhudi ndani ya moyo wako kwamba naenda kumwomba Mungu aliye hai. Kwa maana ndani yako unamtambua Mungu katika maandiko matakatifu kwamba Mungu anajibu. Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mwenye uweza. Mungu ni mwenye huruma na Mungu anasikia. Kwa maana Mungu ana masikio kuweza kusikia wewe unapoenda kuomba mbele zake. Kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anapenda unyenyekevu. Unapoenda mbele za Mungu kuomba. Kwa hiyo anasema niite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu anahitaji kutukuzwa unapomuita wakati wa mateso. Ujumbe huu unasema maombi ya kujinasua. Kuna kujinasua, lakini upeleke maombi ya kujinasua kwenye jambo lililo gumu sana. Lazima uende mbele za Mungu kwa kuamini na unaamini kwamba Mungu atanitoa huko. Hebu tumuone Danieli sasa. Kupitia kitabu cha Danieli, Danieli sura ile ya 6. Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 10. Na ule mstari wa 10 na kuendelea, maandiko yanasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasihi, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, ukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua Kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria wa Medi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Ufalme wa Mungu. Sasa haya ni maandiko matakatifu. Mungu anatufundisha, anakuelekeza kupitia neno hili kwamba niite siku ya mateso na mimi nitakuokoa na watanitukuza. Kuomba kwamba akunasue katika jambo lilo gumu. Unaweza ukashangaa kwa habari ya Danieli. Danieli huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alisimama kwa ajili ya kumwamini Mungu wake na kuwa na imani na Mungu wake, wala hakutetereka kwa jambo lolote. Hebu tuangalie kwamba Danieli wakati anatenda kazi yake alifanya kazi vizuri katika kutumika, akachaguliwa. Alikuwa ni watu watatu ambao Biblia inasema kwamba alikuwa ni watatu, miongoni mwao alikuwemo Danieli. Alifanya vizuri na mfalme akataka kumweka juu ya ufalme wote, lakini wale maamiri na maliwali na mawaziri waliona wivu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Danieli. Wakatafuta jinsi ya kumwangamiza Danieli. Wakaangalia kwamba tukimtafuta kwenye taratibu za utendaji wa kazi hatutampata, kwa maana yeye ni mwaminifu. Alikuwa mwaminifu katika kazi, mwaminifu, akapendezwa sana na mfalme. Mfalme alipenda sana utendaji wa Danieli. Kwa hiyo akashindwa pale kumpata Danieli. Wakatafuta mbinu za kumpata Danieli, ikabidi wachukue taratibu ya kwenda katika imani yake. Wakaenda katika imani, wakasema kwamba huyu anampenda Mungu wake. Wakaenda wakasema kwamba sasa tunajua Danieli tutampata kwa sababu huyu anampenda Mungu wake na hataogopa, lazima tutamwangamiza kwenye tundu la simba. Wakaandaa taratibu za ila na mitego ya ila, wakaandaa marufuku kwamba ikiwepo, wakaweka siku 30 kwamba akionekana mtu yoyote kulingana na sheria wa Medi na Wajemi walikuwa wameweka marufuku fulani kwamba neno leo sainiwa na mfalme lisibadilike chochote. Kama hivi leo Mungu anasema kwamba rais ameweka jambo fulani kwamba pasibadilike chochote katika amri fulani. Kwa hiyo mfalme katika sheria za Wamedi akasema kwamba pasibadilike chochote kikisasainiwa. Sasa katika maandiko matakatifu ni kwamba wakaandaa ile marufuku wakaitengeneza vizuri kwamba atakayeonekana anaabudu miungu yoyote au sehemu au mtu yoyote isipokuwa kwa mfalme tu, akatupwe kwenye tundu la simba saa ile ile. Wakasema kwa Danieli hapa tumempata kwa sababu tunaamini kwamba anampenda Mungu wake. Kumbe kumpenda Mungu wako ni jambo jema sana, na watu watambue kwamba unampenda Mungu wako. Na yule adui ambaye yuko ndani kwenye ulimwengu wa roho anajua kwamba unampenda Mungu wako. Umpendi Mungu kwa kubabaisha, unampenda Mungu wako, uko tayari kwa ajili ya kumtamka kila mara. Unampenda Mungu, uko tayari kupata jambo lolote la kwa ajili ya Mungu. Hata mtu akija kukuambia kwamba sema hivi, usema mimi naye Yesu, siwezi kusema jambo lingine. Hata kuambia kwamba wewe fanya kwamba mimi hivi na hivi, naficha tu ili niweze kupita, hakuna. Nasema mimi naye Yesu. Amini Mungu wako. Angalia Danieli alisimama. Unajua Mungu ukisimama katika msimamo wa kumwamini Mungu, Mungu anakutetea. Lakini usiwe swala la kukwepa kwepa habari za Mungu, kukwepa kwepa uwezo wa Mungu. Mungu anataka usimame kwa sababu ni Mungu. Hata yule ambaye alikuwa anajikwepa kwake, yeye ameumbwa na Mungu. Sasa Danieli, hao watu wakaandaa marufuku na mfalme akaitia muhuri. Lakini mfalme hakujua kwamba kuna jambo limeandaliwa, kuna mtego umeandaliwa kwa ajili ya mtu wake. Hakulijua. Lakini adui aliingia ndani ya watu. Kila jambo linaanzia rohoni. Wale waliandaa kikao, wakaandaa. Kwa hiyo jambo lianzia rohoni, kwa maana Aliwashauri ni nani? Kwa maana iko roho iliingia ndani yao. Wakasema tumwangamize huyu kwa maana roho iliingia ndani. Wakaamua kwamba huyu tumwangamize Danieli. Lakini Danieli akayajua yote. Baada ya huu waraka kusainiwa au hii marufuku kusainiwa, Danieli akaona kwamba ni kweli imeshakuwa. Ndio maana hapa anasema kwamba hata Danieli alipoona ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, aliona, lakini hakuogopa kusema sasa ngoja nijifiche sasa ili niombe kimya kimya. Hapana. Angalia Danieli alichokifanya. Akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akaweka wazi kwamba mimi namwabudu Mungu aliye hai. Haijalishi imeweka marufuku mimi nitupwe katika tundu la simba, lakini Danieli akaomba. Ndio maana tunajifunza maombi. Maombi ambayo tunajifunza siku ya leo, maombi ya kujinasua. Maombi ya kujinasua kwenye jambo lililo gumu sana. Ili kwa Danieli ukiona hivi kibinadamu ni gumu. Hivi ukifikiria simba wale ukishatupwa kule wana njaa, anaweza akakurarua na mifupa akavunja vunja kila kitu. Lakini ya kuangalia je kwamba ninamwamini Mungu aliye hai. Si kwamba Mungu alikuwa anamuona kwa macho ya nyama, hapana. Alimuona kwa imani kama leo unavyomuona Mungu kwa imani. Mungu anataka umtetee wewe, usimame kwa zamu kumtetea. Angalia hapa sasa Danieli. Danieli akaingia sasa kana kwamba ngoja niombe. Aliomba mara tatu. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Mara tatu siku hesabu, nimeomba asubuhi, mchana na jioni, nimeomba mara tatu. Sio hivyo tunavyofikiria. Kuomba mara tatu huu ni ufunuo wa kimungu. Haleluya. Huu ni ufunuo wa kimungu. Maana hapo kuna utatu. Hapo kuna utatu. Maana hapo kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapo kuna Roho wa Mungu. Roho anakutia nguvu katika hayo magumu. Lazima angalia kwamba kuna Roho Mtakatifu anakutia nguvu katika magumu unayopitia katika jambo hilo lilo gumu. Na pia kuna Yesu hapo, kuna Yesu Kristo ambao ni Mwokozi, anakuokoa. Anakuokoa katika hayo ambayo ulikuwa unatarajia kwamba unayapitia, anakuokoa sasa. Danieli maombi yake hayakumfanya asitupe kwenye tundu la simba. Ila sasa Mungu alitaka kujitukuza kwa kumnasua. Alimnasuaje sasa? Alitupwa mle na Mungu akafanya nini? Akayafumba yale makano ya simba asipate kumla au asipate kumlalua Danieli. Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Mungu anataka atukuzwe ili Mungu ajitukuze kwa watu. Mfalme wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa usimame kwa zamu. Mungu anakufundisha usimame kwa zamu kwa ajili ya kusimama kwa imani ambayo Mungu amekupa. Danieli alikuwa anaomba mara ngapi? Mara tatu kwa Roho wa Mungu amtie nguvu, Yesu apate kumwokoa na Mungu ajitukuze. Hapa Mungu alijitukuza katika jambo lilo gumu, akajitukuza. Danieli alikubali kuingia kwenye tundu la simba, lakini akasema mimi siwezi kumficha Mungu wangu aliyenituma, lazima niingie, kwa sababu naamini kwamba Mungu wangu lazima ajitetee, lazima Mungu atatenda jambo. Nimeomba kwake, nimeamini kwamba Mungu ameninasua. Haijalishi naingia kwenye tundu, haijalishi napita katika magumu, haijalishi natukanwa, haijalishi nafanyiwa mabaya, lakini namtegemea Mungu aliye hai. Iko siku Mungu atanipigania, iko siku Mungu atajitukuza kwangu. Haleluya. Unajua ni kwamba jambo la Mungu katika majibu yake si kama unavyotegemea wewe kujibu. Unaweza ukaomba kuna swe pale, lakini Mungu akakutia nguvu ili upate kupita katika ile jambo ili Mungu ajitukuze. Haleluya. Tunapoomba mbele za Mungu, kuwa jasiri katika kuomba na imani kwamba mimi sasa, mimi mtumishi wa Mungu, nahitaji kusimama kuomba ili wale watu ambao Mungu anawatuma kwangu kuniangalia mimi, ndani yangu na Mungu, ili wamuone Mungu ndani yangu katika imani. Kwa sababu lazima Mungu ajitukuze ndani ya mwanadamu.
Mungu hajitukuzi hewani, Mungu anajitukuza ndani ya mwanadamu, kwa sababu Mungu anadhihirika ndani ya mtu. Sasa angalia hapa Danieli, ikakubalika Danieli kweli. Yule mfalme alitaka jinsi ya kumnasua Danieli, lakini mfalme alishindikana, kwa walifoli mbele zake wakakusanyika. Wakasema, na mfalme ulitia sahihi kama sheria wa Medi na Waajemi, pasibadilike chochote. Mfalme akaruhusu Danieli akaweka tundu la simba. Lakini Danieli alipowekwa tundu la simba, Mungu alitukuza kwake, maana alimnasua. Ndo kunasuliwa sasa, si kwamba asiingie, bali kunasuliwa sasa, ili Mungu kunasuliwa. Maana yake nini? Kwamba hautapata majeraha, hautajeruhika, bali Mungu atatukuzwa. Ufalme wa Mungu. Sasa tuangalie jambo moja hapa alichokifanya sasa Mungu. Yule mfalme kwa sababu alikuwa anajua kwamba Danieli anatenda kwa haki. Wakati ametupa tundu la simba, hata mfalme mwenyewe akula, alifunga, hata vinanda vikuja mbele zake, akamlilia Danieli. Asubuhi akaamka, akaenda kuangalia kwenye tundu la simba, akalia, "Ee Danieli, Mungu wako aliye hai ameweza kukuponya na simba hawa." Danieli akasema, "E mfalme, uishi milele, kwa maana mimi sikufanya jambo lolote kwako wala kwa Mungu aliye hai, lakini Mungu amemtuma malaika, amewafumba hao simba makano yao, wala sikupata jeraha lolote." Mfalme alifurahi sana, akaambia wamtoe Danieli saa ile ile, na wale wote waliokuwa wamemshtaki Danieli akawaambia wakamatwe sasa, watupwe kwenye tundu la simba. Na wale walipotupwa, kabla hawajatua chini, walishararuliwa na kuvunjwa vunjwa vipande vipande na wale simba. Kwa maana tazama, walitupwa wao na watoto wao na wake wote, wakatupwa kwenye tundu la simba. Simba akararua na kuwaweza, wakawavunja vipande vipande. Sasa hebu angalia kwa mtu unayemtumainia Bwana. Mtumainie Bwana hata katika magumu. Ndio maana message ya leo inasema kwamba maombi ya kujinasua katika mambo magumu sana, katika jambo lililo gumu sana kibinadamu. Ilikuwa ni jambo gumu kibinadamu kwa Danieli, lakini alimwamini Mungu wake. Alikuwa yuko tayari kuingia kwenye tundu la simba, akaingia kabisa na Mungu akajitukuza. Sasa hebu tuone kwa habari haya sasa kwamba katika kuomba liko jambo ambalo ni magumu na ni mapito ambayo unayapitia sasa. Tambua kwamba jambo lote unalipitia, usiwe na hofu, bali mtumainie Bwana, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Sasa hebu angalia kwa habari za Yesu sasa. Habari za Yesu ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa 39 utaona maandiko haya sasa kwa habari ya Yesu sasa. Biblia inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twenzetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Ufalme wa Mungu.
Sasa hebu angalia kupitia Danieli na angalia kwa habari ya hili sasa. Yesu hapa anakufundisha nini? Danieli aliomba mara tatu. Lakini na Yesu aliomba nini? Angalia mara tatu, arudi mara ngapi? Mara tatu. Kwa ajili ya namba ya ukamilifu, namba ya kimafunuo, ukamilifu wa kimaombi. Mungu anakufundisha kwamba maombi yako unaposimama katika kuomba, angalia kwamba kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Yesu anakuokoa. Baba anajitukuza kwa kuwa amekutuma wewe. Baba anajitukuza. Roho Mtakatifu anakutia nguvu kwa pale unapokuwa unaomba. Roho Mtakatifu anakutia nguvu ya maombi, usiogope. Kwa maana katika maombi ya kujinasua, katika jambo lililo gumu sana, huwa pana hofu kwa mtu kuogopa ogopa. Lakini Roho Mtakatifu huweza kukutia nguvu ili usiogope. Roho Mtakatifu hukutia nguvu ili usiogope. Kwa maana Yesu inakuwa pale kwa ajili ya kuokoa wewe. Ndio maana pale Danieli, pale kwa Danieli, yule mfalme alimuuliza Danieli, je, Mungu aweza kukuokoa na hawa simba? Na pia katika taona kwa habari ya Danieli, baada ya yule mfalme, baada ya tukio lilotokea katika ushindi wa Mungu aliye hai kuonekana kwamba sasa huyu ndiye Mungu aliye hai anayeabudiwa na Danieli, aliweka waraka akasema kwamba na ahimidiwe atukuzwe katika ulimwengu wote, ya kuwa kwamba Mungu wa Danieli ni Mungu aokoaye, aliyemuokoa na simba alimuokoa. Kwa maana Yesu alikuwa pale kwa ajili ya kumuokoa yeye asiangamizwe. Na pia Baba alijitukuza, ndio maana waraka ukaandikwa kwamba atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Biblia, angalia katika wakati Yesu yuko katika kipindi cha mateso, alienda akaanguka kifurifuri, akajitenga nao wale wanafunzi, akaenda kuomba mbele za Baba. Mara ya kwanza akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali ya mapenzi yako yatendeke. Akarudi akakuta wanafunzi wake wamelala, akamwambia Petro, ukuweza kukesha pamoja na mimi hata saa moja? Kukesha saa moja maana kwamba kaa katika Bwana muda wote. Sio kwamba kukesha kwa kwamba ukeshe mpaka asubuhi. Maana ya kukesha katika ulimwengu wa roho ni kukaa katika uwepo wa Mungu muda wote. Masaa yote kaa katika uwepo wa Mungu, wala usiangalie kulia wala kushoto. Kaa katika uweponi mwa Bwana katika kuomba. Akaenda akarudi mara ya pili akakuta wamelala, akawaambia, akatoa ujumbe akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana Danieli asingeomba angeingia katika jaribu la kushindwa kuingia kule. Angeweza kukimbia, angeweza kulikataa hilo jambo. Kumbe Mungu anataka kutukuzwa. Angeweza kufanya vitu vya udanganyifu pale ili wasimuone, akafunga milango akajifungia ili wasimuone. Lakini alitaka kudhihirisha wazi kwamba Mungu yuko ndani yangu. Unataka ujidhihirishe wewe, Mungu adhihirishe ndani yako. Hata mtu akikuuliza wewe umeokoka, sema ndio, mimi nimeokoka. Ninampenda Yesu aliye hai. Hata mtu akwambie kwamba sikiliza, basi unatakiwa ufanye hivi, ufuate ya kwangu, asema hapana. Mimi nafuata Yesu aliyosema na mimi. Basi fuata basi hizi taratibu hizi basi, ili utakuja kumwabudu Mungu siku nyingine. Hapana, mimi namwabudu Mungu aliye hai, aliyenituma, anayenilinda, anayenipa pumzi ya uzima, anayenihifadhi, ndio huyo anayempenda mimi. Danieli, angalia jambo moja hapa. Yesu hapa akarudi mara ngapi? Mara ya pili akamwambia wanafunzi wake akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kila jambo unapoona ni zito kwako, jambo gumu, cha kwanza mkimbilie Bwana, mkimbilie Mungu haraka sana, piga magoti, usiende kuangalia kwa mwanadamu, usiende kutafuta ushauri pahala popote. Cha kwanza mkimbilie Bwana, ndio mshauri wako Yesu. Haleluya. Kwamba piga magoti, sema Bwana, e Mungu, Tazama jambo hili kibinadamu siliwezi, ili nahitaji msaada wako Yesu, nisaidie. Wanakutafuta mchana usiku, lakini nenda mbele za Mungu, ndo kumkimbilia Bwana. Mungu wa kwanza kumkimbilia. Usikimbilie ushauri wa mtu. Kimbilia haraka sana kwa Bwana. Kimbia haraka sana kwa Mungu aliye hai aliyekutuma duniani. Umetumwa na Mungu, hujatumwa na mtu. Unatafutwa mchana usiku, lakini Mungu anakushindia. Usimtafute mtu, tafuta Mungu haraka sana. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba msiingie majaribuni, omba mbele za Mungu, fanya mahusiano na Mungu ili Bwana apate kusaidia. Yuko Roho Mtakatifu atakutia nguvu. Angalia hapa sasa kilichofanyika sasa. Yesu akarudi mara ya tatu akawakuta wamelala, macho yamekuwa mazito sana. Maana ni kwamba katika magumu, katika sehemu ya kunasua ndo hapo, katika ile magumu, hakikisha unaomba mpaka unasikia kwamba sasa hapa hakika yake yuko Bwana. Usiombe kwa kujaribu, omba kwa kumaanisha, omba kwa uwezo wa nguvu, kwa maana nakutia nguvu yeye. Si maombi ya mazoea, omba kwa imani na kwa juhudi. Wakaomba kwa juhudi, wakaomba kwa nguvu, wakaomba kwa kumaanisha. Hiyo ndo sheria ya mwanadamu, sheria ya mtumishi wa Mungu, anatakiwa aombe kwa nguvu, kwa kumaanisha na kwa imani. Sasa angalia jambo hapo. Yesu akawaambia sasa mara tatu, akaenda kwa mara tatu, akaenda kwa jambo lile lile. Inatufundisha nini? Inakufundisha kung'ang'ania jambo. Ng'ang'ania jambo. Maana Danieli alikuwa anaomba kwa ajili ya jambo ili Mungu amsaidie. Mungu ajitukuze, ila Roho Mtakatifu amtie nguvu katika kuomba. Yesu amwokoe katika wale wanyama wakali, wale simba. Yesu akuokoe na maadui. Yesu akuokoe na roho zile zilizotenda kazi. Unajua katika ulimwengu wa roho ziko roho zinatumwa ili kukosesha na Mungu. Lakini unatakiwa usimame kwa makini sana. Kuna vikao vinafanyika kwa ajili ya kutafuta wewe ili usimame kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu alikuwekea, kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupa, ili uweze kutangatanga uone kwamba mambo ya dunia ni rahisi sana. Mambo ya dunia ni mazuri sana kuliko mambo ya Mungu. Hapo ujue kwamba kuna jambo limekaa mahala fulani wamesimama. Wanajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unaenda kurudisha watu wa Mungu, watu waje kwa Yesu. Lakini na adui naye anasema kupitia wanadamu, anaingia ndani ya vinywa vyao, wanaanza kukuambia ili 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 upate kuliamini, alafu ile kusudi la Mungu lile unaanza kuliacha pembeni. Lakini Danieli anakuambia kwamba alisimama akaomba. Aliomba, Roho akamtia nguvu. Hebu angalia sasa. Hebu angalia sasa yule msaliti yule. Yule msaliti katika maandiko matakatifu. Luka sura ile ya 20, Luka, hebu tuangalie Luka hapo. Luka sura 22. Luka sura 22, angalia ile mstari wa 3. Aliyemwingia Yuda ni shetani. Aliyemwingia Yuda ni roho ya shetani, roho ya usaliti ni ya shetani, kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Angalia Luka sura 22 na mstari wa 3. Maandiko yanasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara, naye ni mmoja wa wanafunzi wake Yesu. Lakini angalia kitu kimoja, Yesu aliyatambua yote kwamba kuna msaliti, lakini kuna shetani kaingia ndani ya Yuda. Hata wale watu ambao walikuwa maamiri kwa habari ya Danieli, adui ndo aliingia ndani yao, kwa maana hakutaka Danieli kwenye lile kusudi apite, hakutaka Mungu atukuzwe, alitaka Danieli aogope ili Mungu asitukuzwe, ili uwezo wa Mungu usionekane. Lakini jambo lolote kwa mtu yoyote mwenye maneno ya kinywa cha mwanadamu, neno la Mungu likusaidie. Bwana akusaidie kwa ajili ya magumu. Bwana akusaidie kwa ajili ya kupenya, kwa maana magumu kibinadamu, lakini kwa Mungu ni rahisi. Haleluya. Ufalme wa Mungu. Basi hebu tusimame tuombe kwa ajili ya Bwana. Tuombe kwa ajili ya Bwana ili Mungu akutie nguvu, kwa maana amekufunulia neno lake, amekufunulia kupitia maandiko matakatifu, na leo yuko pamoja nasi. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Kwa ajili ya muda huu, neno lako nimelisikia, nimetambua kuwa mimi nashinda na zaidi ya kushinda, kwa maana neno lako nimelipokea, limeingia ndani yangu, ninaliishi sasa kwa jina lako Yesu. Baba wa mbinguni, tazama mtumishi wako Danieli akuogopa walipoandika ile marufuku ya kumwangamiza, akuogopa wala kumfuata mwanadamu. Ninaomba Bwana Yesu, kuanzia sasa, leo hii, muda huu, ninaelekea kwako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna mambo magumu ninayoyapitia, kwa jambo lolote ambalo liko kinyume na mapenzi yako, umesema ni ulimwengu wa mwili zinazotumwa. Baba, tazama, mimi ni mtumishi wako, umeniita kwa ajili ya kazi yako. Leo hii kama mtumishi wako Danieli ulimwokoa, na leo hii Bwana ninaomba zile roho zote, watesi wangu wote, leo hii naomba kwa neno lako wapate kuangushwa wote kwa jina la Yesu. Nyama zao wale wenyewe, damu yao wanywe wenyewe, wafarakane wao kwa wao katika jina la Yesu. Ninafuatilia, anza kuzifuatilia roho hizi katika ulimwengu wa roho, roho zote zinazotumwa, roho za mafarakano, roho za magomvi, ninazituma huko zifarakane wao kwa wao katika jina la Yesu. Vikao vilivyofanyika katika ulimwengu wa roho ninavifarakanisha vyote katika jina la Yesu. Ninachanganya lugha zao, kwa maana Bwana, tazama, uliposhuka katika Babeli, ule mnara wa Babeli uliwafarakanisha lugha zao wote, hawakuelewana tena. Na mimi kwa neno lako e Bwana ninawafarakanisha wote, mapepo yote, roho zote zilizokusanyika katika umoja ninazifarakanisha zote katika jina la Yesu. Ninawaangusha wote chini katika jina la Yesu. Umelituma neno lako, neno lako ni ushindi, tunashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Ninalikomboa kanisa lako, ninalikomboa kanisa, kila roho zilizofuatilia kanisa lako zote naziangusha chini, ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazikusanya zote, ninazikanyaga kanyaga katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninakamata hizo roho, ninakamata mbinu zote, ninakamata maarifa yote yanayotumika katika ulimwengu wa roho, vikao vyote, vikao vya uonevu katika jina la Yesu, masengenyo, maneno yote yanayotumwa ya kunenewa, ninayafuta yote, ninayabatilisha yote, ninayonenewa leo, leo kanisa lako, leo leo watumishi wako, yote maneno yote ninayabatilisha yote katika jina la Yesu, ninayatangua yote katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, Bwana ndiye uyatanguaye makusudi ya watu na kuyabatilisha mashauri ya mataifa. Mashauri yote yaliyosimama katika ulimwengu wa roho ninayabatilisha, mashauri ya wanadamu ninayatangua yote kwa damu la kondoo. Kila roho yote iliyoingia ndani ya mtu inayotumwa katika ulimwengu wa roho, ninafuatilia roho hizo, ninaziangusha chini, ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho za kipepo, roho za kichawi ninaziangusha chini katika jina la Yesu. Baba, asante na kushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, kutukomboa watoto wako, kukomboa kanisa lako. Asante Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, utukuzwe milele yote. Baba, pokea sifa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi. Asante kwa kunifundisha neno lako e Bwana, lina nguvu, lina uweza. Kuanzia sasa mimi ni jasiri, wamenipa ujasiri wa kupita popote, sitaogopa kwa jambo lolote, nitayanena maneno yako katika jina Yesu uliyoweka ndani ya kinywa changu, nitayatamka sawa sana mapenzi yako. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu seme amen.